Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Na kuhusieni ndugu zangu pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Islam, tutakumbushana kuhusiana na masala ya shahadatu zur, mtu kushuhudia uongo. Kwa kweli zama tulizonazo kuna baadhi ya watu wanatoa ushahidi wa uongo. Mtu amepangwa kwamba utasema hivi, utasema hivi, utasema hivi, ili ionekane ile haki ni ya fulani, wakati ni maneno ya uongo. Ameshaahidiwa kwamba atapewa hela. Ndugu yangu Muislamu, muokope Allah subhanahu wa ta'ala. Tabia chafu hiyo, Allah atakuchoma moto siku ya Kiyama. Usifanye tabia kama hiyo wala matendo kama hayo. Yani kwa sababu ya kiapo chako, kwa sababu ya kusema kwako, una ushahidi, ndio shahidi yako ni nani? Shahidi yangu ni fulani. Mtu anakuja pale anasema maneno ya uongo. Tena wakati mwingine anakula kiapo, wallahi hii mali au hii nyumba au hiki kiwanja au hii shamba ni ya fulani. Mtu anakula kiapo cha uongo. Hakimu hajui chochote, anaangalia dhahiri ya maneno, anaandika, mtu anapewa makaratasi. Huyu aliyeshuhudia uongo anafahamu ya kwamba 100 kwa 100 kama mimi ni muongo. Utamwambia nini Allah tabaraka wa taala? Na Allah ameeleza ndani ya Qur'ani katika surati Al-Furqan katika aya ya 72 ya kwamba walladhina la yashhaduna zur, miongoni mwa sifa za waja wa Allah wa ibadur rahman, miongoni mwa sifa za waja wa Allah, Allah ametaja sifa nyingi. Wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Allah akataja sifa za waja wa Allah, watu wanatembea katika ardhi ya Allah bila madaha, bila kujivuna, bila kujidai. Allah akataja sifa mpaka akasema walladhina la yashhaduna zur. Katika sifa za waumini ni wale ambao hawashuhudii uongo. Mzee fulani, kweli unathibitisha kwamba hiki kiwanja ni cha fulani, hii nyumba ni ya mzee fulani? Kweli kabisa, mimi ndio mzee wa hapa, nimezaliwa kabla yako, hii nyumba ni ya mzee fulani hii. Wakati huyu kwa sababu ni mdogo aliachiwa na marehemu baba yake, hana ushahidi, ananyang'anywa haki yake. Subhanallah. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza katika surati Al-Hajj katika aya 30 kwamba wajtanibu qawla zur, jiepusheni, ihdharu, chukueni tahadhari, kaeni mbele kabisa na kusema uongo. Acha kushuhudia uongo. Huyo ulimi wako Allah atakuja kuukata na mkasi wa chuma siku ya Kiyama, mkasi wa moto. Katika hadithi ya Abi Bakarata radhiyallahu anhu arda, hadithi ambayo kaipokea al-Imamu al-Bukhari na vile vile al-Imamu Muslim na Imamu Abu Daudi katika Sunani. Hadithi imezungumzia mambo mengi kuhusiana na al-kabair. Ameanza Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia maswahaba kwamba la ukhbirukum bi akbaril kabair, je, nikwambieni madhambi makubwa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia maswahaba katika aliyoyataja akasema, ala wa qawlu zur, ala wa shahadatu zur, ala wa qawlu zur, ala wa shahadati zur. Sikilizeni, sikilizeni kushuhudia uongo, kusema uongo. Sikilizeni, sikilizeni kushuhudia uongo na kusema uongo. Mpaka masahaba radhiyallahu anhum wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa analikariri hili neno, analisema sana. Sikilizeni kushuhudia uongo, kusema uongo. Sikilizeni kushuhudia uongo, kusema uongo. Mpaka masahaba wakasema ya laitahu sakata, wallahi tunatamani laiti Mtume angenyamaza akakaa kimya, maanake hili neno ameshalisema sana. Angalia mahakamani, mtu anadhulumu kwa sababu ya ushahidi wa uongo. Anadhulumu shamba la watu, anadhulumu kiwanja cha watu, anadhulumu nyumba ya watu. Ameona kiwanja kimekaa muda mrefu pale, anatengeneza makaratasi Ya feki. Anamtafuta mzee mmoja fulani, mzee fulani pale, mtu mzima, anasema nataka nifanye mpango hapa, kama hiki kiwanja ni cha kwangu, maana kimekaa muda mrefu hakina mtu, nitakupa chochote. Mzee anakubali, anashuhudia uongo. Yule kwa sababu ana mali anachukua kile kiwanja cha watu. Mwenye kiwanja ni maskini, hana sehemu ya kushtaki, ananyimwa haki yake. Ndugu zangu katika imani, tumuogopeni Allah subhanahu wa ta'ala na masala ya kusema uongo na kushuhudia uongo ni moja miongoni mwa alkabair, miongoni mwa madhambi makubwa makubwa. Moto wa Allah hauwezi, moto wa Allah ni mkali. Kwa hiyo muokope Allah subhanahu wa ta'ala na kutodhulumu. Hivi ni vya dunia hivi. Unaiba nyumba ya watu, unachukua uwanja wa watu, unachukua shamba la watu. Baada ya wiki mbili tu malakul maut anachukua nafsi yako. Hauna dhamana ya kuishi duniani muda mrefu. Kwa nini ufanye ubabe katika ardhi ya Allah? Wewe sio wa kwanza, muokope Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, Allah tuepushe na kusema uongo. Allah tunusuru na kutoa ushahidi wa uongo. Wale wenye sifa kama hizo Allah tabaraka wa taala wasamehe madhambi yao. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, ninasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.